Kwa niaba ya wanachadema wa wilaya ya Ilemela, kwanza tunakubaliana na kamati kuu kupitia tamko la mheshimiwa mwenyekiti na tunaunga mkono 100%.
Naam, hujambo mtazamaji wa Baharia TV, matumaini yangu mzima mwenye afya tele. Jina langu naitwa Ezekia Mtere, kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Hivi karibuni kumekuwa na taarifa ambazo zimekuwa zikienea pia kuhusiana na maandamano ambayo mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa Freeman Mbowe alizungumzia kuhusiana na maandamano ambayo yatafanyika siku ya tarehe 24 ya mwezi huu Januari mwaka 2024, na akazungumzia hapo toka amesema kumekuwa na taarifa nyingi ambazo zimekuwa zikiendelea na mambo mengi yamekuwa yakiendelea. Pia mambo ambayo yamekuwa yakiibuka ni kuhusiana na taarifa ambazo zimekuwa zikisambaa kuhusiana na hayo maandamano. Viongozi mbalimbali wa serikali wamezungumzia, lakini pia Paul Makonda kama mwenezi wa itikadi amezungumzia pia akiwa anapinga kuhusiana na hayo maandamano, wafanye kwanza mdahalo ndipo waweze kuhakikisha basi wanafikia mwafaka wa wao kuwaruhusu kufanya maandamano. Licha hivyo pia tumeona mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila pia naye akatia neno kwamba hakutakuwa na maandamano bado kutokana na siku ambayo watakuwa wanafanya usafi. Lakini bwana Chadema pia akawa na nafasi pia ya kuzungumza kwamba hawatasitisha maandamano bali wao watafanya pia maandamano ambayo yatawafanya wao waweze kuandamana hiyo siku ya tarehe 24. Sasa Chadema jimbo la Ilemela wao wameanza safari ya kwenda Dar es Salaam kwa ajili ya kufanya maandamano hayo ambayo yatafanyika tarehe 24 ya mwezi huu wa kwanza mwaka 2024, ambayo yataanzia katika baadhi ya mitaa katika jiji la Dar es Salaam, lakini pia baadhi katika kata pamoja na wilaya. Kwa hiyo tutaona nini ambacho kitaendelea, licha kwamba Chadema wao wamechukulia kwa ukubwa zaidi tofauti na Chama cha Mapinduzi CCM na vyama vingine ambavyo vimeendelea pia kupinga haya maandamano. Asante sana kwa wale wote ambao wameendelea kutufuatilia, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Mwenyekiti wa Chadema wilaya ya Ilemela. Kimsingi wote tunakumbuka tarehe 13 mwezi huu wa kwanza mwaka 2024, mwenyekiti wa Chadema Taifa Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe kwa niaba ya kamati kuu akiongea na waandishi wa habari alitoa tamko la kufanya maandamano ya amani kushinikiza serikali kufanya marekebisho ya mambo matatu haraka sana. Moja, kuondoa miswada mibovu inayohusu mambo ya uchaguzi bungeni. Pili, kushinikiza serikali kuondoa tozo na kodi zote kwenye bidhaa muhimu zinazosababisha maisha ya Watanzania yaanze na yaendelee kuwa magumu. Lakini tatu, kushinikiza serikali kuwa na behavior ya kusikiliza maoni ya Watanzania. Kwa niaba ya wanachadema wa wilaya ya Ilemela, kwanza tunakubaliana na kamati kuu kupitia tamko la mheshimiwa mwenyekiti na tunaunga mkono 100%. Niwaombe sasa viongozi wa Chadema kata zote 19 za wilaya ya Ilemela waendelee na maandalizi ya maandamano haya, tuko serious na hili. Lakini pili, kwa kuwa maandamano haya yanaanzia jijini Dar es Salaam, yanazinduliwa tarehe 24, ni nafasi ya wanachadema wa kutoka wilaya ya Ilemela tuendelee na maandalizi ya kuelekea jijini Dar es Salaam ili tukaungane na viongozi na wanachadema na wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam tuweze kushinikiza haya mambo matatu niliyoyasema. Mimi niko tayari, Ilemela iko tayari. Karibuni kwenye maandamano. Asanteni sana.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.